Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Chanjo huenda kukasababisha wakimbizi zaidi kujazana mipakani. Rais Ivan Duque amesema raia wa Colombia ndio watapewa kipaumbele kupokea chanjo hiyo. Kosovo inajiandaa kufanya uchaguzi mpya baada ya mahakama ya juu zaidi nchini humo kuamuru kuwa uchaguzi wa bunge uliofanyika mwezi Juni na kuchagua serikali mpya ulikuwa kinyume cha katiba. Abdallah Saif na tathmini ya kina.
Albin Kurti ambaye serikali yake ilishindwa katika uchaguzi huo alikuwa ameiagiza mahakama ya katiba kuchunguza ikiwa ushindi wa Avdullah Hoti ulikuwa halali. Albin alisisitiza uchaguzi huo hautambuliki kwa sababu mbunge aliyetuhumiwa na masuala ya ufisadi alishiriki.
Hatimaye ni kwamba polisi nchini Israel wamempiga risasi na kumuua mwanamume mmoja aliyefyatua risasi katika mji wa zamani wa Jerusalem. Polisi wamesema mtu huyo walimtaja kama gaidi alikuwa amejihami kwa bunduki. Polisi mmoja anaripotiwa kujeruhiwa na kupelekwa hospitalini huku raia aliyekuwa akifanya mazoezi ya kukimbia pia akiripotiwa kupata majeraha madogo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu huyo Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na kupitia redio washirika wetu West FM nchini Kenya, Pamoja FM, lakini pia nchini Tanzania kupitia Radio 5 pamoja na Radio Kwizera, na internet ni katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia leo utakayosikia msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambapo matangazo haya pia yanakuja moja kwa moja. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Tahadhari zinazidi kuchukuliwa kimataifa juu ya aina mpya ya virusi vya korona vilivyoikumba Uingereza, huku nchi hiyo ikiweka marufuku ya safari. Zaidi ya nchi 40 zimezuia wasafiri wanaotoka nchini Uingereza, wakati ambapo Umoja wa Ulaya ulikutana na kujadili juu ya kuunda sera ya pamoja kama juhudi za kukabiliana na virusi hivyo. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
To our international friends and partners, I want to say very frankly that we understand your concerns. And I hope everybody can see that as soon as we were briefed in UK government on the fast transmissibility of this new strain at I think 3:15 on Friday afternoon, we lodged all the prompt and decisive action the very next day to curb the spread of the new variant within the UK.
Ni Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson akielezea wasiwasi uliokuwepo kwa nchi washirika wake kutokana na wasiwasi wa aina mpya ya virusi vya korona vilivyoikumba nchi yake, huku akisisitiza juhudi zinazochukuliwa na nchi yake kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo ndani ya Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema kuwa amekuwa katika mazungumzo na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuweza kurudisha tena biashara na kwamba ana matumaini kila kitu kitakuwa sawa haraka iwezekanavyo. Kwa upande wake, waziri wa usafiri wa Ufaransa Clement Beaune amesema mpaka leo Jumanne nchi yake itatangaza hatua zinazofuata baada ya marufuku iliyowekwa ya marufuku ya usafiri ikiwemo malori katika muda wa masaa 48 kama jitihada za kuzuia kuenea kwa aina hiyo mpya ya virusi. Aina hiyo mpya ya virusi vya korona inaendelea kusambaa pia katika nchi nyingine, huku Sweden ikichukua hatua za kupiga marufuku wasafiri kutoka Denmark baada ya virusi hivyo kugunduliwa nchini humo. Lakini hata hivyo, shirika la afya duniani limesisitiza kuwa aina hiyo mpya ya virusi vya korona ni sehemu ya kawaida ya mabadiliko ya janga hilo.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Agizo la baraza la uandishi wa habari nchini Uganda kuwataka waandishi wote kusajiliwa upya na kupata vibali vya kazi kwa kipindi cha siku 7 limemalizika hapo jana, lakini waandishi wengi hawakupata vitambulisho na kuleta wasiwasi kwa utendaji wao wakati wanaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi ujao mwaka 2021. Mwandishi wetu Isaac Momena na taarifa kamili.
Siku 7 zilizotolewa na Baraza la Waandishi Habari nchini Uganda zimemalizika jana, ikiwa vyama vya waandishi habari nchini vikikosoa usajili huo kufuatana na muda waliopewa ni mchache na wakati wenyewe sio rafiki, kwani waandishi wengi wanafuatana na wagombea mbalimbali katika kampeni zao. Waandishi wengi waliojaza fomu za kupata kitambulisho kipya kufikia jana walikuwa hawajapata na wengine wamepata kama wanavyoelezea.
Kusema kweli mimi nimetuma barua zangu kutaka kupewa idhini ya kufuatilia uchaguzi huu, lakini kinachosikitisha ni kwamba hadi sasa hivi bado sijapokea jawabu kutoka kwa baraza lenyewe, na inabidi niripoti na nifuatilie uchaguzi huo. Na kitu kingine ni kwamba tulikuwa tayari tumeshajisajili na kama tayari tunayo yani vibali vya kuripoti, lakini hatujui kwa nini tena Council inataka tusajili. Hilo ndio kitu cha kwanza ambacho sasa hivi kwanza kinatusikitisha, japokuwa wametuambia tumefanya hivyo, lakini hadi sasa hivi bado hatujapata jawabu. Baadhi yetu hatujapata jawabu.
Ndiyo ndugu Mena, nimepata na sasa tayari kufanya kazi zangu kama mwandishi wa habari kwa mambo ya uchaguzi. Chombo ambayo mimi natumikia mahali pangu kwa kazi, walienda moja moja mpaka kwa baraza hilo na kuchukua roza ama ile listi yetu ya waandishi wa habari, wakapeleka zile karatasi za elimu kuonyesha tumeshasoma kazi ya waandishi wa habari, na kwa hivyo walifanya tu sisi yote tukaandikiwa mara moja. Alafu.
Katika uchaguzi mkuu na shughuli zingine za serikali kwamba ni lazima usajili katika Baraza la Habari la Taifa na baadaye mtachujwa.
And state events, have them first registered with the Media Council. You will of course be vetted. Media practitioner without a press card won't be given access coverage of state events and have them first registered with the Media Council.
Hairuhusiwi kuripoti habari zozote za serikali pamoja na zoezi zima la uchaguzi mkuu kama huna kitambulisho hicho.
You will of course be vetted. Media practitioner without the press won't be given access coverage of state events and the election.
Usajili huo unawahusu na waandishi habari kutoka nje ya nchi wanaotaka kuripoti habari za uchaguzi mkuu wa rais na wabunge utakaofanyika tarehe 14 Januari mwaka 2021. Kufikia jana, wengi wao wanasubiri kujibiwa na baraza la habari baada ya kutuma maombi yao.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Na tukigeukia mfululizo wa makala zetu za mwisho wa mwaka hii leo tunaangazia athari ya virusi vya korona kote ulimwenguni tangu kuzuka kwake huko Wuhan nchini Uchina, na mwenzangu David Nkya.
In the past 2 weeks, the number of cases of COVID-19 outside China has increased 13-fold.
Alianza mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom kuelezea kwamba sasa virusi hivyo ni rasmi vimetoka nje ya China.
There are now more than 118,000 cases in 114 countries.
Baadaye wakafuata viongozi wa mataifa mbalimbali wakitoa takwimu za ugonjwa huo na kuwataka raia wake kuchukua tahadhari kukabiliana na virusi hivyo.
The coronavirus is the biggest threat this country has faced for decades.
Today, I'd like to provide an update to the American people on several.
Miezi ya mwanzoni mpaka kufikia katikati ya mwaka hali ilikuwa mbaya. Idadi ya maambukizi na vifo ikapanda kila uchao. Milango ya kutengamana baina ya watu na watu, mataifa na mataifa ikawa inafungwa mmoja baada ya mwingine. Kutokana na hali hiyo, matukio kadhaa madogo na makubwa yaliathirika kwa viwango tofauti, baadhi yakifutwa kabisa, mengine yakibadili utaratibu wa uendeshaji, huku mengine yakiahirishwa. Sasa haya ni baadhi ya matukio makubwa yaliyoathirika. Tuweke kando siasa na sasa tuende kwenye masuala ya imani, na hapa moja kwa moja ni hija na maadhimisho ya Pasaka. Moja ya matukio makuu katika kalenda ya dini kubwa zaidi mbili duniani, yaani Uislamu na Ukristo, ni hija ambayo hupatikana sikukuu ya Eid al-Adha ama Idi ya kuchinja, na siku ya Pasaka ambayo ni kumbukumbu ya kusulubiwa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ibada ya hija ni moja ya nguzo kuu tano za Uislamu na ni lazima kwa kila mwenye uwezo wa kifedha na afya kuitekeleza walau mara moja katika maisha yake. Ibada hiyo hufanyika nchini Saudi Arabia katika miji mitakatifu ya Maka na Madina, na katika miaka hivi karibuni imekuwa ikihudhuriwa na mpaka watu milioni 2 kwa mkupua. Mwaka huu ibada hiyo iliadhimishwa mwishoni mwa mwezi Julai mpaka mwanzoni mwa Agasti. Hata hivyo, watu 1,000 tu ndio walioruhusiwa kuitekeleza na si mamilioni ya watu kama ilivyozoeleka. Hatua hiyo ilifikiwa na mamlaka za Saudi Arabia ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi, ikizingatiwa mahujaji hutoka kila pembe ya dunia. Katika dini ya Kikristo kwa upande wa Pasaka, matukio kadhaa ya kumbukizi ya kidini hufanyika wakati wa Pasaka kwa takriban juma moja, ambapo Wakristo wa madhehebu mbalimbali duniani hujumuika makanisani na majumbani kuabudu na kusherehekea katika mwezi Aprili. Kipindi hicho kwa mwaka huu ilikuwa ni kilele cha maambukizi katika mataifa mengi duniani. Kutokana na tishio hilo, makanisa mengi duniani yalikuwa yamefungwa huku ibada zikiongozwa kwa njia ya mitandao wa internet. Katika kanisa la Mtakatifu Petro jijini Vatican, Papa Papa Francis aliongoza ibada bila ya kuwepo waumini katika kanisa hilo kubwa lenye uwezo wa kupokea maelfu ya watu. Ibada hiyo ilirushwa mubashara ili mamilioni ya waumini wa kanisa Katoliki waweze kuifuatilia wakiwa majumbani. Sekta ya uchumi bila shaka nayo iliyumba kwa kiasi kikubwa, ikishuhudiwa nchi kadhaa zikifunga mipaka yake, mashirika mbalimbali ya ndege yakishindwa kurusha ndege zake na mambo mengine kedekede. Baadhi ya viwanda pia vilifungwa, lakini wataalamu wa uchumi wanasema kwamba kuna mengi ya kufanywa ili panapotokea janga kama hili mambo yasiharibike. Huyu hapa ni Walter Nguma, mchambuzi wa uchumi na biashara kutoka Dar es Salaam.
Ni kwamba kwa upande wangu kuna mambo mengi ambayo kwa mwaka huu wa 2020 kwa kiasi kikubwa yameshindwa kutekelezeka na kupelekea hasara kubwa ya kiuchumi, na hii yote imesababishwa kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huu wa corona, kwa sababu kama unavyojua ugonjwa huu wa corona sio umeleta athari katika mwili tu, umeleta athari kubwa pia kwenye masuala ya kiuchumi kwa ujumla wake. Sasa ukija kutizama kwa namna moja ama nyingine, unaona kuna sekta mbalimbali kwa kiasi kikubwa zimeweza kuyumba kiuchumi kutokana na athari kutokana na ugonjwa huu wa corona. Mfano wa kwanza tunaweza kuangalia kwa mfano katika sekta ya utalii. Katika sekta ya utalii unaweza ukaona duniani kote ni moja ya sekta ambayo katika uchumi inategemewa katika kuongeza mapato ya nchi, lakini kwa sasa kwa mataifa mengi duniani hivi sasa sekta ya utalii ni moja ya sekta ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na ugonjwa huu wa corona. Ukiangalia kumekuwa na lockdown nyingi katika nchi mbalimbali. Maanake ni kwamba watu hawawezi kutoka kwenda sehemu mbalimbali za kustarehe au kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli nyingi za kiutalii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani vitu kama mahoteli, mipaka kufungwa imeweza kupelekea sekta hii ya utalii kwa kiasi kikubwa kuwa ni mojawapo ya sekta ambayo kwa sasa duniani imepata kuathirika kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huu wa corona. Lakini sekta nyingine ambayo imepata kuathirika kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huu wa corona ni pamoja na uzalishaji. Tukizungumzia production kwa ujumla, kwamba tukizungumzia katika sekta ya viwanda pamoja na upande wa kilimo, unaweza kuona kwamba kwa sababu kumekuwepo na hizi lockdown sasa, maana yake ni kwamba nguvu kazi ile human resource kwa kiasi kikubwa sasa ilikosekana, kwa sababu watu wengi walishauriwa kukaa nyumbani, kukeep ile social distance. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba viwanda vilikosa watu ambao waliweza kuwatumia kwa ajili ya uzalishaji, na pia kuja kuangalia pia viwanda vilikuwa vimekosa watu wataalam mbalimbali ambao mara nyingi nao wanatumika kwa ajili ya kuweza kusukuma kile kinachozalishwa katika viwanda kwenda katika masoko. Maanake kwa sababu hii yote imesababishwa na tatizo hili la ugonjwa wa corona, lakini pia imepelekea kukosekana kwa material mbalimbali au malighafi ambazo zinatumika kwa ajili ya uzalishaji katika viwanda. Unaweza kuona kwamba viwanda vingi vinategemea malighafi kutoka nchi nyingine ili ziweze kusaidia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mipaka ilifungwa, usafirishaji nao ukawa ni shida, na gharama zile za usafirishaji kwa kiasi kingine nacho zikapelekea usafirishaji kuwa mkubwa. Kwa hiyo wenye viwanda hivi kuliko kuingia gharama kubwa katika uzalishaji and then ukapeleka kwa walaji kwa bei kubwa, maanake ni kwamba utapata hasara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata upatikanaji wa hizi malighafi, hizi raw materials, kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni wa taabu, kiasi kwamba ulipelekea viwanda vingine kuweza kufanya kazi kwa taabu kubwa sana. Unaweza kuangalia hata hapa Tanzania kuna ulalamikaji mkubwa kwamba viwanda vingi vilishindwa kuzalisha, hata kwenye masuala ya saruji ambayo kidogo kuna kamgogoro fulani. Unaweza ukaona kwamba baadhi ya viwanda vingine vinasema ni kwamba ni kutokana na kwamba upatikanaji wa zile malighafi ambazo wanazitumia kwa ajili ya uzalishaji nao umekuwa ni wa taabu. Mfano mzuri ni kama makaa ya mawe na vitu vingine kama hivyo. Lakini sekta ya kilimo nayo imeathirika. Kwa sababu gani? Nguvu kazi nayo pia ilikuwa haipatikaniki. Malighafi tukisema kwa mfano vitu kama mbegu, mbolea na vitu kama hivyo vilikuwa havipatikani. Kwa sababu gani? Viwanda navyo vilikuwa vinashindwa kuzalisha vitu kama mbolea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo imepelekea kwa kiasi kikubwa sekta ya kilimo nayo kuweza kuathirika kwa asilimia kubwa, na hivyo kupelekea mataifa mengi duniani hivi sasa, ikiwa ni mojawapo ya hizi nchi za Afrika, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na duniani kote, Kuweza kuathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndizo sekta ambazo zinategemewa kwa kiasi kikubwa katika kuingiza mapato katika nchi zetu hizi.
Na tugeukie viwanjani na moja kwa moja tuanze na Olympic. Haya ndiyo mashindano makubwa zaidi ya michezo ulimwenguni na mwaka huu yalipangiwa kufanyika nchini Japan mwezi Juni na Agasti. Dalili za kushindikana kufanyika kwa michuano hiyo zilishaonekana tokea mwishoni mwa mwezi wa pili, lakini mpaka kufikia katikati ya mwezi Machi, maafisa kutoka nchi ya Japan ambayo ndio waandaaji wa michuano hiyo kwa mwaka huu pamoja na kamati ya kimataifa ya Olympic yani OIC walikuwa wakisisitiza kwamba michuano itaendelea kama ilivyopangwa awali. Mataifa kadhaa ikiwemo Canada, Australia, Uingereza na mengine yalitishia kujitoa katika mashindano hayo endapo yangefanyika mwaka huu. Machi 24, Japan na OIC wakatangaza kuahirishwa kwa michuano hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa sasa masikio ya wapenzi wa michuano hiyo yanaelekea Julai 2021 mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro nchini Brazil.
That's a brilliantly acrobatic save. Xhaka's corner, Giroud!
Sasa tuingie katika soka. Ninaweza kuuita mchezo unaopendwa na watu wengi zaidi duniani, tukiangazia Euro 2020. Ilikuwa iwe ni kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya timu ya taifa ya kandanda za Ulaya yatafanyika katika nchi 12 tofauti. Hii ni michuano ya pili kwa ukubwa ya kandanda duniani baada ya kombe la dunia na hufanyika kila baada ya miaka 4. Mechi ya ufunguzi ilipangwa kufanyika katika jiji la Roma nchini Italia na Uturuki, huku fainali ikipangwa kucheza Wembley nchini Uingereza. Mfumo huo ulipendekezwa ilikuwa kama alama ya kusherehekea miaka 60 ya mashindano hayo. Hata hivyo, katikati ya mwezi Machi, waandaaji wa michuano hiyo ya UEFA walitangaza kuahirishwa kwa mwaka mmoja mpaka mwakani ili kuruhusu kupambana na janga la korona. Sasa mashabiki wa kandanda wanasubiria kwa hamu michuano hiyo kufanyika mwakani na ushindani unatarajiwa kuwa mkubwa usioelezeka. Hatimu Abdul ni mchambuzi wa michezo na hapa anaelezea ni kwa namna gani korona imeharibu mfumo mzima wa michezo 2020.
Bila shaka imeathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu katika hali ya kawaida michezo ni sehemu kubwa ya uchumi wa nchi tofauti tofauti duniani. Ukijaribu kuangalia michezo mikubwa kama NFL Marekani, huu ni mchezo mkubwa sana katika nchi ya Marekani ukifuatiwa na kikapu. Lakini unapozungumziwa ligi ya Uingereza, ligi ambayo ina soko kubwa sana, pamoja na kwamba makao yake makuu ni Uingereza, lakini soko kubwa sana la ligi ya Uingereza limekuwa ni dunia nzima. Baadhi ya michuano ambayo iliendelea, maanake iliendelea katika wakati mgumu, kwa sababu unakuta katika hali ya kawaida vilabu vililazimika kupunguza baadhi ya wafanyakazi wao katika vilabu husika, kwa maana kwamba ilibidi wapige panga asilimia kubwa ya wafanyakazi wao, kwa sababu ukijaribu kuangalia athari ya kuto kuingia kwa mashabiki uwanjani, ukijaribu kuangalia vile vile kuna hizi merchandise sales, kwa maana kwamba mauzo ya vifaa na hizi tunasema vitu ambavyo vinahusiana na klabu, kwa maana kwamba klabu yenyewe inakuwa inapata pato lake kutokana na kuuza vifaa na bidhaa zake tofauti tofauti kwa wale wanachama pamoja na mashabiki wao. Kwa hiyo unakuta kwamba hili limekuwa ni pigo kubwa sana, lakini vile vile mapato ya uwanjani, kwa maana kwamba vile viingilio vya getini navyo vinakuwa vina athari kubwa sana, kwa sababu klabu yoyote, haijalishi ni klabu ya mpira, ni timu ya kikapu, mapato yake makubwa yanakuwa ni matatu: haki za televisheni, lakini vile vile mapato ya kuingia uwanjani ama mapato ya getini, lakini vile vile mauzo ya vifaa ama bidhaa za klabu. Sasa kwa kiasi kikubwa sana athari ya corona, maanake kwa vilabu binafsi, maanake imeathiri ile mapato ya getini, kwa maana ya kiingilio cha uwanjani, lakini vile vile yale manunuzi ya vifaa vya klabu.
Kuna lipi la kujifunza sasa katika michezo haswa inapokuja hali kama hii, ili kwamba pasiwepo na hasara ama gharama kubwa ambazo hata wewe umekuwa ukizitaja hapo?
Nadhani maandalizi kwa ajili ya matukio ambayo yanakuwa ni yasiyokuwa ya kibinadamu, kwa sababu hili ni tukio ambalo limetokea, ni liko nje ya uwezo wa binadamu, limetuathiri sote, lakini lazima kuwe kuna bajeti ama kunakuwa kuna pesa ambayo inatengwa just in case, kwa sababu madhali tunaishi katika dunia ambayo inaongozwa na Mungu, maanake hakuna uhakika wa kufanyika kwa jambo kama ambavyo binadamu unakuwa umepanga. Kwa hiyo
Makala maalum hiyo ya mwisho wa mwaka ikiangazia kuhusiana na virusi vya korona. Na wakati David Nkya akikuletea makala hii ni kwamba huko nchini Uingereza na mataifa mengi barani Ulaya ameweka marufuku baada ya kuzuka tena upya kwa virusi vya korona. Na sasa tugeukie taarifa yetu nchini Nigeria ambapo kulingana na shirika la afya ulimwenguni zaidi ya wanawake 50,000 hufa kila mwaka nchini humo kutokana na matatizo wakati wa uzazi. Lakini katika kijiji kimoja kaskazini mwa Nigeria, kundi la wanawake wamekuja na suluhisho lao ili kuweza kuwasaidia wajawazito kufika salama hospitali kujifungua watoto wao, na wamehimiza serikali kuanzisha mpango ambao unaweza kusaidia maelfu ya wengine. Taarifa ya mwandishi wa BBC Barakatu Ibrahim inawasilishwa hapa na Halima Nyanza.
To, assalamu alaikum yan uwana mata.
Ni eneo la Bardo katika jimbo la Jigawa, katika jamii ndogo hapa ya wafugaji. Idadi kubwa ya watu wanaoishi hapa ni maskini na hospitali iliyo karibu nao ni kilomita 30 kutoka hapa. Na kama una gari ama usafiri wowote, basi hospitali inaweza kuwa karibu. Lakini idadi kubwa ya watu hapa wa Bardo hawana magari, na pia ubovu wa barabara hufanya safari yao kwa miguu ama baiskeli ama kwa kutumia plau inakuwa ngumu sana, hasa pale unapokuwa mjamzito.
To, ina muku marhaban da ku baki, sannunku da zuwa.
Ilikuwa ni saa 7 usiku nilipoanza kuhisi kutokwa na damu na ikaanza kuvuja kwenye miguu yangu.
Yadda Allah ya kawo ku lafiya ko ku ziyarce mu, Allah ya kai ku gida lafiya.
Niliogopa sana nilipoona hivyo, maana nilijua muda wangu wa kujifungua ulikuwa bado na pia sikuwa na changamoto zozote.
To, ina muku marhaban da ku baki, sannunku da zuwa. Yadda Allah ya kawo ku lafiya ko ku ziyarce mu, Allah ya kai ku gida lafiya.
Hane Alhaji Hassan alikuwa na ujauzito wa miezi 7 wakati alipoanza kutokwa na damu.
Yadda Allah ya kawo ku lafiya ko ku ziyarce mu, Allah ya kai ku gida lafiya.
Mume wangu alienda kumtafuta dereva mmoja wa teksi. Nilikuwa natokwa damu nyingi wakati waliponiingiza kwenye gari kuelekea hospitali. Hospitali daktari aliniambia nimepoteza damu nyingi. Aliniambia kwamba sitaweza kujifungua kawaida mpaka kufanyiwa upasuaji. Mtoto alipotolewa alilia kidogo tu na madaktari walikazana ili kuweza kuokoa maisha yake, lakini haikuwezekana. Mimi ni mmoja kati ya wanawake wanaopitia madhila kama haya kwenye kijiji changu.
Hiyo ilikuwa karibu miaka 5 iliyopita na alikuwa ni mtoto wa 9 wa Hanne. Hata hivyo alipona, lakini sio wanawake wote hubahatika kupona. Muhammad Sani ni mkulima hapa bado. Ananielezea yale aliyopitia wakati mke wake alipofariki.
Naƙuda ta zo, wallahi da ƙarfe 1 na asuba kafin gari ya waye.
Ilikuwa ni katikati ya usiku saa 10 alfajiri alipoanza kupata uchungu.
A wannan take ni dai daga lokacin da ta ta ce ba ta lafiya, ban sake koma bacci ba, nake ta fafutukar ya za a yi in samu a zo a samu tallafi.
Aliniamsha na pale pale nikaanza kuwaza ni kwa namna gani nitamfikisha hospitali. Nilimtafuta mkunga wa jadi ambaye husaidia kina mama wajawazito ili aje kumwangalia wakati nikijaribu kutafuta usafiri.
Sai na kirawo tsarbuwa irin ungozoma ɗin wannan suna tare da ni mata nake fama ya ka ce to garin Allah ya waye irin duku-duku ɗin nan, sai suka ce tunda abin nan ba sauƙi kawai a tafi asibiti.
Nilimuita pia mama yangu na walikuwa wakijaribu kumsaidia. Kufika asubuhi hali ilikuwa mbaya zaidi na sikuwa nimefanikiwa kupata usafiri.
To abin tafiya asibitin ba a lokacin shine matsala. Ba ni da arzikin shanu, amma sai na kirawo amalanken amini na dan a zo a ɗora ta mu fita bakin titi a kai ta asibiti domin samu mota a lokacin.
Mimi ni maskini na similiki hata ng'ombe, hivyo ilinibidi kwenda kumwomba rafiki yangu kuniazima ng'ombe ili kumsogeza mke wangu kutoka kijijini mpaka eneo la barabara ambapo ningeweza kupata usafiri kumpeleka hospitali.
To kafin a zo ma mai amalanken ya zo ya juya ta ƙofar gidanmu, ya fice da ni ta rasu. To a wannan lokacin gaskiya abu ne da na Allah, amma ban ji daɗi ba.
Lakini wakati wanafika nyumbani mke wangu alikuwa tayari ameshafariki.
Na ji rahin daɗi, iya rahin daɗi ƙwarai kuwa.
Nilichanganyikiwa sana.
Nigeria inachangia karibu 20% ya vifo vya kina mama ulimwenguni, karibu yote ambayo hufanyika katika nchi zinazoendelea na haswa katika maeneo ya vijijini kama Bardo. Lakini ikiwa wanawake hawa wangeweza kufika hospitali haraka, maisha yangeokolewa. Hakuna mfumo rasmi wa gari la wagonjwa au huduma za dharura katika mkoa huu. Katika robo ya pili ya mwaka 2019, wakati serikali ilianza kulipa kaya maskini naira 5,000 au dola 13 kwa mwezi ili kupunguza hali ngumu ya kiuchumi kwa wanawake na watoto wa vijijini, Halima Adam aliona fursa. Aliamua njia bora kuhakikisha wanawake wa bado wanaweza kufika hospitali ni kwa kijiji kupata gari lake la dharura. Lakini kufanya hivyo wanahitaji kukusanya angalau naira milioni 1 ambayo ni karibu dola 3,000 katika jamii ambayo hutunza pesa kidogo sana.
Allah ya saukar min ciwon aihuwa ƙarfe 1:30 na dare.
Niliwakusanya wanawake pamoja ili kuweza kuongea kuhusu mradi ambao tungeweza kuanzisha.
Kawai ni ban ji ciwon kwan ba, kawai jini na ga a cikina iya zuba. Da jinin nan iya zuba iya zuba dai, kawai dai na ga jinin nan dai ba wai na wani daɗi ba ne ba, tunda ni ba na alamar jin ciwon haihuwa a cikina, kawai sai jinin nan da na.
Tumeshuhudia vifo vingi na wakati mgumu unatokana na masuala ya kina mama kujifungua, na nikahisi kwamba wazo hili linaweza kutupa njia.
Katika njia hizo walizozianzisha ili kutatua tatizo hilo la usafiri bado haijawa suluhu tosha, lakini inaonekana kama njia halisi ambazo zinaweza kuleta utofauti kwa wanawake wa eneo hilo na kuokoa maisha yao.
Taarifa ya Baragatu Ibrahim ikiwasilishwa na Halima Nyanza, na ndo tamati ya matangazo ya Amka na BBC yaliyosimamiwa naye Halima Nyanza. Msikilizaji, fundi mitambo Estolo Ambwano, mimi Skola.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.